BMG PamojaDaima.
Inawezekana huyu amejisahau labda kuandika receipt.
Nimejichanganya kuandika risiti
Acha hizo wewe.
Unachanganyaje?
ambayo ni ya 5.9, nimeipigia kwenye 4.1.
Kule imeandikwa na mrabaha imelipiwa 5.9.
Nimeandikisha vizuri kabisa.
Kwa nini anapunjwa huyu?
Kila kiani hatujampunja, nimejichanganya kuandika risiti.
Naona yeye amejilala.
Sikiliza bwana, sikilizeni bwana, msije mkatufanya sisi watoto wadogo.
Utaratibu ule ule kabisa nimefanya.
Unasikia? Hakuna kitu kinaniuma mimi kama nyewe Watanzania wenyewe.
Mheshimiwa, kama
Nyewe wenyewe ambao mmepewa fursa ya kufanya hii biashara, mnafanya vitu vya kihuni.
Mheshimiwa
Waziri wa Madini Doto Biteko amefanya ukaguzi wa kushtukiza katika soko la madini la Katoro mkoani Geita na kukuta baadhi ya wafanyabiashara wanakiuka bei elekezi na hivyo kuwapunja wauzaji. Akikagua mifumo mbalimbali ya biashara katika soko hilo kuanzia kwa wafanyabiashara hadi ofisi ya Tume ya Madini, Biteko amebaini kuwa wauzaji wa madini wanafuata taratibu zote za awali za uuzaji madini yao, lakini wanunuaji wamekuwa wakiwalaghai na kuwapunja bei.
Mmemwibia shilingi ngapi? Lete.
Karibia laki na zaidi.
Lete.
Na mali yake hii hapa nimeiandika mimi mwenyewe, hii hapa, hii hapa.
Amepewa 482,000.
Kufuatia hali hiyo, Biteko ameagiza kufungwa kwa muda ofisi za wafanyabiashara watatu wa madini ambao ni Yasini Maziku, Mabula Sindano pamoja na Dalu Silunyama ili kuchunguza zaidi mifumo ya ufanyaji biashara zao baada ya mkanganyiko uliojitokeza.
Haiwezekani tukawa na soko ambalo liko hivyo linaendeshwa kihuni huni. Haipo hiyo biashara, haipo. Mmenielewa jamani? Hapa pafungwe kwa muda tujiridhishe, na hapo pafungwe na huyo afungwe. Lakini hao wakati wanafungwa mapunda hawa wote wachukuliwe. Waende polisi pale. Watu wa task force watakuja wachukue. Alafu watatueleza. Sawa. Na wewe mwenyekiti, nakupa onyo la mwisho. Wewe ndo msimamizi wa soko. Wewe ndo msimamizi wa soko. Nikikuta soko lina mambo ya kihuni, mtu ameuza gramu 5.9, analipwa hela ya gramu 4, maana ni kwamba wanakubaliana. Haya mambo lazima wewe uyasimamie. Wewe ofisi yako iko wapi? Au nawe tukague?
Ofisi yangu hapa, tayari nipo tayari kukagua. Hii hapa ofisi yangu.
Wewe ndio mwenyekiti.
Ndio.
Wewe nakupa onyo ya mwisho kabisa. Mimi hapa nitarudi muda wote.
Yaani waziri, kwa kuhusu maelekezo hapa, hata mabloka ni mashahidi. Kila baada ya muda huwa tunakaa vikao kwa ajili ya kuonyana kwamba atakayepatikana yuko nje ya utaratibu tusilaumiane. Hata hao ni mashahidi. Hata hao ambao wamepatikana na tuhuma kama hizo, vikao wote huwa wanahudhuria.
Lakini kwa nini hujawahi kutoa taarifa kwa wana tabia hizi?
Taarifa sasa, mimi kwa kuwa ni mwenyekiti wa hapa, sina mamlaka ya kuingia kwenye ofisi kama huyu na kumchunguza kwamba umenunua gramu ngapi, maana mimi ni bloka mwenzangu.
Wanakudanganya tu. Tutashughulika nao. Na wewe nakupa onyo la mwisho mzee. Sawa babangu.
Waziri Biteko ameendelea kuwataka wachimbaji na wafanyabiashara wa madini nchini kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za shughuli zao ili kuepuka adhabu kali inayoweza kuwapata pindi wanapobainika kucheza faulu kwenye biashara ya madini, hususani utoroshaji.
Ile nyekundu unayo ngapi?
Nyekundu? Kwani mimi sababu nyekundu? Sina sababu nyekundu mimi.
Huyu hapa anasema una nyekundu ya kuchanganyia na hiyo, unazo gramu ngapi?
Nasema nitatafuta.
Sasa sikiliza, uko wapi sasa hizi?
Ya?
Uko wapi?
Yeye auze tu kama nauza auze.
Wewe uko wapi?
Mimi nipo.
Mimi nataka nione hizo nyekundu ulizonazo.
Eh?
Hizo nyekundu ulizonazo nataka nizione.
Yaani mimi sina sababu nyekundu, nilimtuma tu huyo.
Huyu amesema una nyekundu za kuchanganya. Sasa nisikilize vizuri. Unasikia Joshua?
Eh.
Nenda kwenye kituo chochote cha polisi unachokifahamu, useme waziri wa madini amesema niripoti hapo.
Hii ni BMG TV, nami ni George Binagi, GB Pazo.
Karibu.